Kwa kikosi kile ambacho Azam alichanganya Simba kweli kweli siku ile, alifanya anavyotaka na vijana wale walikuwa ni wadogo kwa timu ndogo ya Azam.
Ndio. Yes.
Unakiona kile kikosi cha Simba kwenye kuelekea kwenye mechi mbili zinazofuata za kimataifa.
Wasingeenda kushiriki basi.
Hawezi kuacha.
Yaani ukishashiriki mashindano fulani, yani inabidi uamue kwamba umeenda kushiriki kwa sababu ile brand ya Simba ile inazalilika. Pale unaweza ukaondoa hata uhai wa mtu pale kwa sababu ni kiwiko ambacho amekipiga, ametumia nguvu kidogo.
Sasa pale alipoenda kumuuliza laini, alienda kumuuliza kama ameona, kwa sababu amerudi kutoka laini, lakini hamna chochote ambacho kilifanyika. Maana penalty kama tatu hivi zimepigwa upande ule ambao yeye ameenda, lakini anashindwa kuzifika. Hata Pacome yenyewe amepigwa upande ule ambao ameenda, lakini anashindwa kuiokoa. Kitaalam pale nasema ni nini ambacho yani kimemfanya akashindwa kufika kwenye zile penalty?
Kupita kwenye nafasi ilikuwa ni ngumu mno kwa sababu ya compactness ya defense ya Azam FC.
Maana yake ni nini hasa kwa wachezaji waliotoka AFCON wa Yanga ambao wa timu yetu ya taifa wametoka kule wamerudi wote, tumeona wako pale Zanzibar. Ndio seriousness yenyewe au ni kweli kuwa kuna uhitaji wa wale wachezaji kwenda kwenye hii finali? Mzee wa Batani, mambo ni aje?
Naam. Shwari kabisa.
Tumetoka kuangalia finali.
Yeah.
Yanga wamefanya kile ambacho wamezoea kufanya bora mara zote. Wameshinda finali.
Ndio, kama kawaida yao. Young Africa ni timu kubwa, ni timu ya vikombe na imefanya kama inavyofanya siku zote.
Wameshinda finali, lakini finali ambayo wameishinda tuseme sijui kiugumu sana, tuseme ni ubora wa Azam au ni kiwango cha Yanga. Yaani nini ambacho kimefanya finali ikaenda mpaka kule ilikoenda kwenye hatua za penalty?
Kwanza ukishasikia fainali siku zote hamna fainali rahisi. Ikishakuwa fainali kuna kombe mbele, hauwezi kuwa mchezo mrahisi. Mchezo ulikuwa mgumu, kila mtu ameona kuanzia mwanzo wa mchezo hadi dakika 90 zinamalizika. Nafasi za magoli zilikuwa ni chache mno. Ukiangalia hata kwenye takwimu kidogo, takwimu za kushambuliana zilikuwa ziko finyu kwa sababu ya ugumu wa mechi na ufinyu wa nafasi. Hadi tukaenda kwenye dakika 120 pale kidogo tukaona timu zimeanza kufunguka, na kwa bahati nzuri Young Africa wakapata penalty, ila isivyo bahati pia Pacome alishindwa kuweka mpira nyavuni. Ya, tunaweza tukamlaumu Pacome, lakini pale tusifu tu ubora wa mlinda mlango Aishi Manula kwenye ile penalty aliyoiokoa.
Kwenye ugumu wa mechi ambao unaongelea, tupeleke credit kwenye mbinu za makocha au tuseme ni hali tu kwamba kwa sababu ni finali lazima iwe ngumu?
Tupeleke credit kwenye mbinu za makocha. Ukianza na mwalimu Ibenge. Ukiangalia dakika 45 za kwanza uliona ya Azam FC wako very compact yani. Yani mstari baina ya mchezaji mmoja na mwingine ilikuwa ni kuna nafasi ndogo sana, na iliwawia vigumu zaidi Young Africans kupenya, kupata space za kupitisha mipira na kupita kufanya movements. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu mno. Ukiangalia Pacome alikuwa anajitahidi kufanya individual brilliance zake za kupita kwenye nafasi ilikuwa ni ngumu mno kwa sababu ya compactness ya defense ya Azam FC. Walikuwa wanakaba pia kama timu, wanaanza kupress kuanzia juu, Kitambala Bola, Zidane Sereri, ba mdogo Cheickna Diakite, yani walikuwa wako very compact, ambao iliwawia ugumu zaidi Young Africans kwenye kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili walikuja Azam nao wakawa wanafanya mashambulizi ya kushtukiza, mechi ikachangamka kuanzia dakika 60 tukaona sasa wamefunguka. Tumeshalinda kwa muda mrefu, tunatakiwa sasa tufunguke, tutafute magoli. Ndio hapo tupoanza kuona utamu wa mechi husika.
Mechi ilikuwa tamu, lakini imekuwa tamu zaidi mwishoni. Tumeona tukio la kadi nyekundu, tumeona tukio la foul, tumeona tukio la penalty. Mechi kwenye dakika 90 tumeona tukio la kadi nyekundu, lakini kwenye dakika 120 tumeona tukio la penalty. Kwa hiyo ni kama walikuwa wanaviziana, sasa tusubiri ifike mwishoni afu tuanze kufanya kama shambulizi.
Ya, ilikuwa kama vile wanasomana na walitumia muda mrefu zaidi kila mtu kumsoma mpinzani wake. Kwa hiyo ukizungumzia tukio la kadi nyekundu, ya kadi nyekundu ilikuwa ni halali kwa sababu ilikuwa ni second yellow card ya Cheickna alimvuta jezi Kibwana na obviously ilibidi lazima iwe kadi ya njano. Ya, na nahisi hata yeye sidhani kama alikuwa anakumbuka kama ana kadi ya njano. Angejua kama ana kadi ya njano sidhani kama angefanya alichokifanya vile. Ya, kuhusu tukio la penalty pia ilikuwa ni sahihi kabisa. Ya, ilikuwa ni sahihi.
Haihitaji VAR.
Mlinzi hahitaji hata VAR. Mlinzi wa Azam FC Twalibu Nuru wakati anaruka alikuwa ameongeza umbo, yani alikuwa mikono haipo kwenye natural position. Kwa hiyo kilichotokea akaunawa mpira, isivyo bahati Pacome akashindwa kuweka mpira.
Pacome amempa Manula. Tukiongelea tukio la penalty, Manula amefanya ushujaa wa kusave penalty kwenye dakika 120. Lakini sivyo bahati, ameshindwa kuokoa hata penalty moja kwenye matuta ya kwenye penalty shootout. Nini ambacho kimetokea hapo?
Kwa haraka haraka ilikuwa ni wanasema kufanya kosa sio kosa, kurudia kosa ndio kosa. Baada ya Young Africans kukosa penalti ndani ya dakika 120, walivyoenda kwenye mikojo ya penalty, penalty shootout, wakawa wana umakini zaidi kwamba tunaenda kupiga penalty, tuna namna tupige namna gani ili mlinda mlango asiweze kuokoa penalty kama ilivyookolewa kwenye zile 30 za nyongeza. Kwa hiyo wakawa wanaenda kupiga wakiwa na umakini mkubwa kwamba tuongeze umakini ili tuweze kupata penalty husika. Kwa hiyo ile ilikuwa ni kama wake up call, imewaamsha na wakafanya vizuri zaidi kwenye mikojo ya penalty. Ndio.
Lakini tuongelee kwenye upande wa Manula ambaye ndo alikuwa anatakiwa kuokoa zile penalty. Penalty kama tatu hivi zimepigwa upande ule ambao yeye ameenda, lakini anashindwa kuzifika hata Pacome yenyewe amepigwa upande ule ambao ameenda, lakini anashindwa kuiokoa. Kitaalam pale tunasema nini ambacho yani kimemfanya akashindwa kufika kwenye zile penalty?
Kwanza ni upigaji wa penalty wenyewe.
Yeah.
Yeah. Baada ya kugundua golikipa ni mzuri kwenye mkwaju wa penalty, waliokuwa wanaenda kupiga walikuwa wanapiga penalty ikiwa na ujazo mkubwa.
Sawa.
Yaani mtu anaenda kupiga penalty sawa, anajua mlinda mlango ataenda, lakini yeye ataongeza nguvu ambayo itakuwa na kasi ambayo mlinda mlango hata akienda hawezi kuicheza na itakuwa faida kwake mpigaji.
Sahihi. Sawa sawa.
Ndio.
Turudi mbele kidogo. Hapo. Hapo. Fresh. Natamani tuliongee tukio la Ibrahim Bacca ambalo alifanya faul ambayo nafikiri refa kuona ile faul
Ya, mwamuzi hakuona.
pale, amefanya kitu ambacho kisport pale inakuwaje? Kwa sababu ile unamuumiza mwenzako.
Kitendo alichokifanya sio kitendo cha kimichezo.
Yeah.
Yaani ni kitendo ambacho sio fair kabisa. Kwa sababu ile unahatarisha afya ya mchezaji mwenzako kabisa.
Yeah.
Ya, kwa hiyo na ni kitendo ambacho kama kungekuwa na marudio ya video, kungekuwa na VAR, ili angekuwa na nafasi ya kurudia na kujiridhisha, na ingekuwa ni straight red card.
Yes. Refa angekuwa na nafasi ya kuona tena. Yeah. Angemhukumu.
Ya, ingekuwa ni straight red card. Alichokifanya kilikuwa kitendo cha kiungwana na ni kitendo ambacho tunakikemea kama wana michezo. Hakitakiwi kabisa kwenye tasnia hii ya michezo, kwa sababu sio kitendo cha kiungwana, unaweza kusababisha afya ya mwenzako kutokuwa nzuri.
Yeah. Hachezi tena mtu pale. Unamuondoa mtu kabisa kwenye nani.
Pale unaweza ukaondoa hata uhai wa mtu pale, kwa sababu ni kiwiko ambacho amekipiga, ametumia nguvu kidogo.
Sasa pale alipoenda kumuuliza laini, alienda kumuuliza kama ameona, kwa sababu amerudi kutoka kwa laini, lakini hamna chochote ambacho kilifanyika. Maana watu wengi walifikiria kwamba ataenda kwa laini akimuuliza labda watarudi na maamuzi tofauti, lakini hamna kilichofanyika pale. Au laini naye hakuona.
Kwenda kumuuliza line inategemea ameona au hajaona. Kama hajaona hawezi kufanya maamuzi. Ya, kwa sababu huwezi kufanya maamuzi kama hujaona tukio fulani.
Hujaona.
Kwa hiyo kilichotokea ni walikosa ushahidi wa kuamua kwamba hili tukio limekuwaje na tunaliamua vipi.
Wako
Kwa hiyo ndo maana ukaona imeisha tu.
sawa sawa.
Sawa.
Nini ambacho umekiona leo ambacho unasema wananchi wanavyorudi kwenye mashindano kwenye ligi kuu, wanavyokuja kwenye michezo ya kimataifa, kwa sababu tarehe 20 na kitu tu hapa kuna michuano ya kimataifa. Wananchi nini ambacho, kwa sababu kocha naye ni mpya, Pedro mpya. Nini ambacho unaona sasa hichi wananchi wanarudi nacho wanajivunia kwamba okay, timu yetu pale, timu yetu pale, timu yetu pale.
Ya, kikubwa kwa Young Africans ni usiriazi wao kwenye kila mashindano. Yaani kwenye kila kombe wanaloshiriki wanakuwa na ari fulani ya kupambana, na hiyo imeonekana hata leo kwa vijana wengi ambao walikuwa hawapati nafasi, kina Kibwana Shomari, tumeona leo Musa Balakonte hadi amepewa man of the match. Ya, kulikuwa na kelele nyingi sana hapa katikati kwamba oh, Balakonte sijui atoshi sijui nini, lakini leo tumeona amecheza kwa dakika zote 120 na ameonyesha kiwango bora hadi amefanikiwa kupewa man of the match. Kwa hiyo kikubwa ambacho Young Africans wanakuja nacho kuelekea kwenye michuano ya kimataifa na ligi kuu Tanzania bara, michuano ya FA, ni ile hali yao ya kupambana na kuto kudharau mechi. Kwa sababu kama umeona leo Azam FC wametumia karibia vijana wao wengi kutoka kwenye akademi yao. Lakini Young Africans, Bacca amerudi kutoka AFCON amecheza, Jobu, Mwamnyeto walikuwa AFCON wamecheza, na ukiangalia ni almost first squad yao imecheza leo. Kwa hiyo inaonyesha ni kivipi wapo serious sana na mashindano yoyote wanayoyashiriki.
Yeah, speaking of watu waliokuwa AFCON, maana yake ni nini hasa kwa wachezaji waliotoka AFCON wa Yanga ambao wa timu yetu ya taifa wametoka kule wamerudi wote, tumeona wako pale Zanzibar. Ndio seriousness yenyewe au ni kweli kuwa kuna uhitaji wa wale wachezaji kwenda kwenye hii finali?
Yote mawili yanawezekana, seriousness yenyewe na pia uhitaji wa hao wachezaji, kwa sababu ukiangalia wana quality kubwa ya ingekuwa ni ngumu zaidi kwa wachezaji waliokuwepo kwenda kukabiliana na washambuliaji wa Azam FC. Ukianza na Kitambala ni ngumu sana, inahitaji beki ambaye yuko very matured, ana experience kubwa na mwenye uwezo mkubwa wa kukabiliana na striker kaliba ya Kitambala bora. Yes.
Hatuwezi kuiongelea hii game ya fainali ya Yanga na Azam tukaiacha Simba. Kama Simba angemtoa Azam fainali, angecheza leo hii game na Yanga. Simba aliikimbia hii fainali, aliona mziki ni mnene au ni kiwango cha Azam ilikuwa ni bora sana kiasi kwamba kilimnyima Simba fainali ya kuja kufika kwenye nafasi ya kuja kucheza hii fainali ya leo.
Ukiangalia mechi ya nusu fainali Azam na Simba, Azam walifanya vitu vingi bora sana na kwa usahihi kuliko Simba. Simba walionekana kama timu ya pili uwanjani. Ya Azam FC walikuwa very aggressive, walikuwa wanajitahidi kufika golini kwa wakati, walikuwa wako very compact, walikuwa hawaachi Simba wacheze mchezo wao ambao utakuja kuwaletea madhara Azam FC. Kwa hiyo Azam walikuwa ni timu ambayo ilikuwa wamekuja kwamba tunataka kwenda fainali, na ndo kilichotokea, wakafanikiwa kuingia fainali. Ya, japo ukisikia mashabiki wa oh, wametukimbia sijui watani wametukimbia.
Kama alikuwa analia.
Ali Kamwe analia kwamba wametukimbia. Ni ndo utani wa jadi huo. Huo ndo utani wa jadi. Kwa hiyo inaonekana kama Simba ameikimbia Young Africans. Ya, ila ukiangalia kimichezo zaidi Azam walikuwa bora zaidi ya Simba, ndio maana wakafanikiwa kuingia fainali, na tumeona fainali iliyopendeza, fainali ngumu, fainali nzuri, mechi nzuri. Ya mwisho wa siku aliyestahili kushinda ameshinda na amekuwa bingwa.
Nataka nikurudishe hapo kwenye timu, kwenye kikosi chako cha Simba. Wewe shabiki wa Simba, right?
Yeah.
Kwenye ile game ambayo Simba amecheza na Azam, ni kikosi kwa kimetimia kwa asilimia zaidi ya 80.
Ndio.
Kikosi cha Simba.
Ndio.
Kikosi kile kile ndo tunakitegemea kwenda kushiriki michuano ya kimataifa tarehe 23 hapo 24 kuna game tunacheza na Esperance.
Ndio.
Mwanzo wa mwezi tunakutana na Esperance Leg 2. Game itachezwa hapa nyumbani. Sasa kwa kikosi kile ambacho Azam alichanganya Simba kweli kweli siku ile, alifanya anavyotaka na vijana wale walikuwa ni wadogo kwa timu ndogo ya Azam.
Ndio. Ndio. Yes.
Unakiona pia kile kikosi cha Simba kwenye kuelekea kwenye mechi mbili zinazofuata za kimataifa za hatua ya makundi. Kuna alama 3, kuna alama 6, kuna alama 1 kwa standard ile.
Yani
Yeah.
kama Simba Sports wakicheza kama walivyocheza kwenye michuano ya Mapinduzi, itakuwa ni ngumu sana kupata alama dhidi ya timu kama Esperance de Tunis kwenye michuano ya Champions League.
Yes. Absolutely. Yeah.
Itakuwa ni ngumu mno. Tusidanganyane, yani tuwe wa kweli tu.
Yeah.
Ya, kiwango ambacho wamekionyesha kwenye michuano ya Mapinduzi sio kiwango cha kimataifa.
Yeah.
Sio kiwango cha kwenda nacho kwenye mechi dhidi ya Esperance de Tunis.
Yeah.
Tena unaanzia ugenini, unaenda unacheza namna ile. Hapana. Lakini Simba inabebwa na ukubwa wake na inabebwa na historia yake, na inabebwa na historia yake, inabebwa pia na namna yake ya kucheza michuano ya kimataifa.
Sahi. Sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo naamini Simba inaweza ikabadilika ikienda kwenye michuano ya kimataifa na ikafanya kitu tofauti na alichokifanya, kwa sababu Simba anabadilika sana akiwa kimataifa. Unaweza huku kumchukulia poa kwenye ligi, kwenye FA, lakini akaenda kimataifa akaonyesha ukubwa wake na akaweza kupata alama.
Yeah. Yeah. Kinacho hapa wasiwasi wadau wenzio wa Simba ni kile kikosi kilichocheza siku ile. Wale ndio wachezaji ambao tunawategemea. Inaonekana kama morali ipo chini, sijui yani kama kuna namna yani timu imetoka kwenye ubora wake. Ndio kinachowapa wasiwasi watu.
Ya, sasa hapo ni kazi ya mwalimu ambaye ni mpya Steven Barker. Aongeze viwango vya wachezaji, aongeze morali kwenye timu, kama kutakuwa na maingizo machache mapya kwa ajili ya kuboresha kikosi, ya, ili waweze kujitahidi wafanye vizuri kwenye michuano inayokuja. Lakini wakienda kama walivyo sasa hivi itakuwa ni ngumu kufikia malengo waliojiwekea.
Alama 6 hizi za mechi mbili hizi za mwanzoni ndugu yangu ni chungu.
Chungu sana. Tumepoteza alama 6 na tunaenda kwenye mchezo wa tatu dhidi ya Esperance de Tunis.
Na wanne tena Esperance hawa.
Ya, tunaenda mchezo wa tatu na wanne tunaudinai Dar es Salaam. Ni mechi ambazo ni kiuhalisia ni mechi ngumu, sio rahisi.
Sana sana.
Sababu Esperance CAF Champions League ni nyumbani.
Sahihi.
Ya, na ni ameshachukua ubingwa zaidi ya mara moja, kwa hiyo anajua jinsi ya kuzicheza hizo mechi. Kikubwa ambacho Simba Sports anatakiwa afanye ni kujiboresha yeye mwenyewe.
Kujiboresha, kuboresha namna yake ya uchezaji, namna ya kujilinda, namna ya kutafuta mabao. Kwa sababu ukiangalia quality ya wachezaji, of course wana wachezaji wazuri, isipokuwa morali inaonekana ipo chini na pia viwango vya wachezaji baadhi vimeshuka. Ukimwangalia Jonathan Sowah, Alassane Kante, Chamu, yani viwango vyao vimekuwa sio vile ambavyo wanasimba wengi wanavihitaji kuviona kutoka kwao.
Yanga anarudi kutoka Zanzibar akiwa na kombe. Simba mnarudi na nini?
Simba sio wamerudi na ubuyu, ubuyu wa Zanzibar.
Mnarudi na ubuyu. Kwa tukachukue zetu ubuyu, maisha yaendelee.
Simba amerudi na ubuyu kutoka kwa Babu Ali huko Zenji.
Ubuyu hautoshi wa mashabiki huu.
Watagawana gana hivyo hivyo. Sasa wenzako wanarudi na kombe, wewe unarudi una chochote, hata medali una.
Yeah, mbaya sana.
Ya hata medali ya bati.
Na hamna mshindi wa tatu.
Hamna mshindi wa tatu.
Ingekuwa mshindi wa tatu,
Mshindi wa tatu wenyewe na Singida. Sijui ingekuwaje.
oh, ingetoboa.
Ingekuwa ni ngumu pia.
Ingekuwa ni ngumu.
Maana Singida nao wanawapa sana mechi Simba.
Kama kina Fufuni wale, sijui nani walikusumbua.
Sijui timu inaitwa Mwembe Makumbi, sijui na hamna unapata chuma dakika 90 na ngapi huko kidogo inakuwa yani Simba inabidi wajitathmini mno.
You know kuchukua. Au hamkuwa serious na mashindano?
Wasingeenda kushiriki basi.
Hawezi kuacha.
Yaani ukishashiriki mashindano fulani, yani inabidi uamue kwamba umeenda kushiriki kwa sababu ile brand ya Simba ile inazalilika.
Yeah, kabisa.
Unafungwa na timu sijui gani huko kwa inakuwa.
Sio.
Inabidi uilinde brand popote utakapokuwa.
Au si.
Ndio.
Haya bwana, poleni.
Asante sana.
Mwaka mwingine.
Kuanzia mwaka ujao huko labda mambo yanaweza kuwa mazuri, ndio.